Papatu papatu ile, bado Jeremeo anaingiza ndefu ndani kule, gonga ile maridadi, wanaandika goli la kwanza. Tiktaka imepigwa shot tiktaka tu ile, mpira umeenda moja kwa moja nyavuni. Demise Senafi akiitanguliza Ethiopia goli lao la kwanza kwenye michuano mwaka huu.
Nilikwambia Pasco kwamba watakiwa kuongeza umakini wanapokuwa katika eneo la hatari.
First goal for Ethiopia national team, scored by player jersey number 17.
Umeona jinsi Denis baada ya kupokea ile pasi jinsi alivyopiga nyavuni baada ya kupokea kutoka kwa Aba ile cross.
Goli la kwanza kwa timu ya taifa ya Ethiopia limefungwa na mchezaji jezi nambari 17,
Unaweza kuona namna ambavyo mpira ulienda.
Senafu.
Goli la pili wakati huu likifungwa na kapteni Aba Shetaye Sisei,
Second goal for Ethiopia national team, scored by player jersey number 10,
Nilikwambia Pasco kwamba Aba ni mmoja wa wachezaji hatari ambao anahitaji ulinzi wa.
Shetai.
kapteni ambaye amefunga goli la pili, namna ambavyo alitokea na kuingia nao ndani, weka moja kwa moja, rusha haraka haraka. Bibi Fatma Yusuf imeenda upande wao, papatu papatu, ile golikipa ametoka. Goli la tatu aliyeingia kipindi cha pili Rehima Zerega akimpiga kanzu goalkeeper aliyeingia na yeye pia Sumeia Abdi.
Goli la tatu kwa timu ya taifa ya Ethiopia likifungwa na mchezaji jezi nambari 9, Erehima Zerega.
Unaweza kuona namna ambavyo Pasco alikwenda. Yeye alichokifanya hakutumia nguvu nyingi kwa sababu alimwangalia golikipa amekaa katika engo ipi, akauchop ule mpira na kuuachia kambani na kuandika goli la tatu ile ambayo yalikuwa yakitokea mwanzo, maana walikuwa wanabutua tu na wanazidiwa nguvu.
Third goal for Ethiopia national team by player jersey number 9, Erehima Zerega. Djibouti 0, Ethiopia 0.
Nafasi nyingine tena ile, hehe. Yule yule aloingia kipindi cha pili na kufunga goli la tatu anafunga na la nne. Sasa hii shughuli bini shughuli do, jumla yake kabisa Djibouti wameshafungwa magoli 29, bado goli moja tu wafikie rekodi ya Zanzibar.
Goli la nne kwa timu ya taifa ya Ethiopia likifungwa na mchezaji nambari 9, Erehima Zerega.
Na makosa makubwa ambayo yanawagharimu kwa sasa, wanacheza nyuma ya mpira, wanawaacha washambuliaji wa timu pinzani waende peke yao,
Fourth goal for Ethiopia national team by player jersey number 9, Erehima Zerega.
na hata namna ya kukaba unaweza kuona ambavyo walikwenda.
Djibouti 0, Ethiopia 4.
Alikuwepo mlinzi pale, lakini alionekana kuzidiwa, golikipa na yeye akatoka. Free kick.
Haya, papatu papatu ile anaingia ndani ya box na yeye amewaacha wote. Nafasi kwake ile, ingiza chini chini kuiguse tu mama. Imo. Hehe. Wanafungwa goli la 30 hapa Djibouti kwenye michuano hii. Uwiano wa magoli 10 kwa mechi moja. Kwa kufungwa goli hili la tano jumla ni magoli 30. Ukigawanya kwa tatu kila mechi wamefungwa goli 10 na sasa wamewakuta Zanzibar.
Udhaifu ambao unaonyeshwa na safu ya ulinzi, walikuwepo watatu pale, lakini amekwenda akawapita, ikamkuta mchezaji
Demise Senafi
yuko katika nafasi nzuri, na alichotakiwa kufanya ni hicho ambacho amekifanya na si vinginevyo.
kama kumbukumbu ya michuano hii kwake. Cheza uzuri sana kisigino kile, da ile tamu ile. Alikongota kisigino ile. Bado kaekewa tena 1-2 maridadi umecheza nayo ile, atafanya nini? Ingiza ndani huku. Goli. Golikipa kaumalizia mwenyewe. Sumeia Abdi. Oho, umri nayo, ile tatizo la umri, analia.
Alidharau ule mpira ambao ulipigwa, hakuhakikisha kwamba ile pasi inapita wapi. Moja kwa moja alijua mpira umetoka nje,
Mpira umegonga mwamba ukamgonga yeye ukaenda uwanjani kwa ni own goal.
alitakiwa kuhakikisha.
Inaandikwa OG. Sumeia Abdi akijifunga Fanya kile alichotakiwa kukifanya.
Na anapewa mtu mwingine maelekezo.
Piga chini chini, kona. Kona wanapiga Ethiopia. Piga ndefu ndani huku. Hey, wiki hii ni wiki nzima kamili, siku zote 7 zimetimia, Jumatatu mpaka Jumapili. Wakati huu ikiwekwa na kiungo mkabaji wa Ethiopia mwenye jezi nambari 2 Jeneme Worku akifunga goli la 7. Ilikuwa kijishuti tu kile kimekwenda nje kikipigwa na Haidebo Genet. Ethiopia piga ndani huku. Haya, umeshushwa chini huku kwa Bogale. Umerudishwa tena kwa aliyepiga kona. Piga ndefu ndani kule, namtoka golikipa. Goli la 8 na ni hat-trick. Akitokea kwenye bench anapiga hat-trick Erehima Zerega. Erehima Zerega akifunga goli la 8. Amefunga goli la 3, la 4 na la 8.
Unaweza kuona namna ambavyo Pasco mpira ulipigwa ukamkuta golikipa tabia yake ile ile ya kutema mipira kama kawaida, akautema na ukamkuta Rehema katika nafasi nzuri, akamalizia na kuweka kambani.
Goli la 9 kwa timu ya Ethiopia limefungwa na mchezaji jezi nambari 9.
Kwa dakika ambazo mwamuzi ameziongeza ni dhahiri zimekwisha. Naam, dakika 90 zimemalizika. Mchezo kati ya Djibouti dhidi ya Ethiopia, kauli yangu ikiwa imesimama kwamba walau Djibouti wafungwe 7 au 8 zinawatosha, na kweli wameishia hizo 8 zimewatosha, na aloingia na kupewa kitambara ukapteni ameenda kumsaidia kuonesha kwamba hili ni jambo jema.
Mpira umemalizika.
Hiyo ndio fair play yenyewe ambayo inazungumzwa, na wenyewe pia wanashangilia, na wenyewe kama ambavyo walifanya Zanzibar jana na Tanzania bara, na wenyewe hali kadhalika wamekwenda kuunga duara la pamoja kwa wachezaji wa timu zote mbili kuonesha fair play na kwamba hili ni jambo jema. Mchezo ni urafiki, mchezo ni upendo, mchezo inaimarisha amani na utulivu. Hali kadhalika wakati mwingine wa nchi, najua kipindi fulani vita iwe inasimama kupisha mchezo, watu watazame kabumbu. Na sasa hapa ni ukuti ukuti wa mnazi, ukija upepo na pepea. Sasa atakuwa mmoja pale bingili bingili mpaka chini, mambo yanakuwa mazuri. Naam, limekuwa ni jambo jema kwa kutazama mchezo huu ambao ulikuwa ni wa mashindano, lakini sura ya kocha wa timu ya Djibouti ina mengi ya kusema, lakini anakuwa kama vile samaki anatamani aliye ndani ya maji, lakini nani atayaona machozi wakati uko ndani ya maji? Itaonekana ni maji tu, kumbe unalia. Goalkeeper akiendelea kuumia, aliumia, anaonekana bado anaendelea kulia. Lakini ndo hivyo.
Anaonekana kuumia sana. Kwanza anaumia kwa mawili, timu yake kufungwa.
Bibi huyu aliamua mchezo wa kwanza mkono ule. Mchezaji kweli kweli, lakini ndo hivyo, bahati mbaya aliumia. Kwa hiyo ndo hivyo.